Waislamu, nimalizie kwa kusema mambo 10 ukiyafanya mtoto wako atakuwa na furaha. Mkuze awe na furaha ili baadaye aje kuleta mtu mzima mwenye furaha. Kichwa kilichosalimika na furaha basi huwa na ubunifu na uvumbuzi wa mambo mengi kabisa. Kwa hiyo kupitia jambo hili muhimu, tumesema jambo la mwanzo, mtoto wako jua kusoma hisia zake. Lakini jambo la pili, usimpe sheria nyingi kuliko umri wake. Lakini jambo la tatu, mpe mtoto wako uhuru wa kucheza. Lakini jambo la nne, mpe nafasi mtoto wako, mpe fursa mtoto wako ya kuonesha malakatu, ya kuonesha talenti yake, ya kuonesha kipaji chake. Kuna watoto wengi wana vipaji, wana vipawa, lakini tumewabana. Hakuna alozaliwa ni mbumbumbu tu, hakuna, hakuna. Mtizame mtoto wako akiwaona watu gani anakuwa very interested, anakuwa anasisimka akiwaona watu gani. Akiona footballers ndo anaanza kusisimka, mtizame. Au akiona watu wanaoghani na sauti nzuri, mtizame. Au akiona watu wanahutubia na yeye anajifananisha kama shekhe fulani, mtizame. Utajua kipaji cha mtoto wako ni nini, umuendeleze. Hivi hamjui kuna baadhi ya shule zinaitwa shule za vipaji? Unajuaje mtoto wako kama atakuja kuwa star mkubwa duniani katika kufikisha nasaha za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unajuaje? Watizame waliokuwa mashehe, watizame waliokuwa makarate. Husema nyota njema huonekana asubuhi. Basi mimi huu shekhe ni kupakazia pakazia, lakini fani yangu mpaka sasa iko ndani ya gari, ndani ya damu. Mimi mabwana, my home, mzuka wangu ni magari bwana, na hata magari ya mashindano nimeendesha sana na nimepinduka sana na sikomi hata leo napenda. Yule huyu hapa ni mtoto wangu na yule ni mtoto wangu yule, na mtoto wangu mwingine alikuwa anasema, ile mtoto anasema nikiwa mkubwa baadaye nitakuwa zaidi ya baba bwana. Huyo baba ana ubosi gani? Bosi anaendeshwa haendeshi. Ina maana kanipiga kibomu hicho. Sasa nitafanyaje mimi? Napenda kuendesha sasa, napenda, iko ndani ya damu. Sasa mamangu mzazi, wakati nilivyokuwa mdogo, alijua kipaji changu nini. Alikuwa akininunulia kila gari ninalolitaka. Alafu nilikuwa mdogo kama huyu, nalilia mpaka yale magari makubwa. Yaani nikiona basi limepita barabarani nalia, mama mimi nalitaka, ambia nitakununulia. Maskini namsumbua mama wa watu. Baadaye nikaletwa Dar es Salaam mabwana, nikaambia uendelee na shule au uwe TANESCO au uwe mtu wa magari. Asema mimi nataka kwa magari. Na nikaja kubahatika kuwa fundi mzuri sana mpaka sasa, na makampuni kadhaa nimevuruga kweli kweli. Kuna gari hizi zinaitwa system ya wiring, zinatumia diagnosis system. Yaani ni gari ukitizama fault problem yake unaweka laptop. Kipindi hicho kabla laptop hazikuingiza TZ hapa, ziko Toyota tu. Basi sisi tulikuwa tukipima kimenyu, miongoni mwao mimi hapa. Kwa hiyo nazo kodi mpaka sasa hivi kichwani za gari za Uingereza, nazo gari za Kijapani ndo zaidi, gari za kizungu, zile kodi zake napima na waya tu una testa, na nakwambia problem ya gari hii nini, kipimo cha laptop. Umeona habari hiyo? Mfuatilie mtoto wako.
Sio mtoto ukimwona anaanza kuimba ya Rabbi sali, we acha maruani yako, msikilize huyu mtoto huyu, pengine atakuja kuwa mujawidu sauti baadaye, kwa sababu na sauti zenyewe husababisha haki zikakua. Mtume mwenyewe asema asoghani asoimba vizuri Qur'ani falaisa minna, si katika sisi. Hata sauti nzuri tunaitaka. Nani ana sauti nzuri kama Hasanu Thabiti, mshairi wa Mtume Muhammad? Watu wakimsifu Mtume mpaka yule Mtume anaruka yule ngamia wake, Mtume basi mtavunja vyombo, basi atanitupa huyu. Maana jamaa alikuwa na sauti hatari, ndio ilikuwa kipaji chake. Kuna bwana mmoja anaitwa Dhulyadaini, ana mikono mirefu, sahaba, lakini anaitwa Kharbaku ibn Amr. Kipaji chake yeye ni sahaba, lakini kipaji chake ni mchekeshaji, ni comedian. Lile genge la the comedy, sasa yeye ni comedian. Basi Mtume ana mambo. Mtume sallama, Mtume alikuwa anamficha siri wake Hudhaifat al-Yaman. Mtume alikuwa na mshairi wake Hasanu Thabit. Mtume alikuwa na rafiki yake Abubakar Siddiq, na alikuwa na mchekeshaji wake. Ndio kipaji chake. Na alikuwa akimchekesha Mtume hatari, hata kama Mtume kanuna. Kasalisha watu salatu dhuhur, kasahau kasalisha rakaa mbili. Rakaa mbili kasalisha. Kila mtu kumwingia wanaogopa, wanaona kama hayuko sawa. Alipotokea Kharbaku tusema umemwona jamaa kanuna leo. Sasa ni wahi hizi rakaa mbili tukaushe au vipi? Nenda bwana kaulize. Alipofika kapiga brabra, Mtume kashasahau huzuni zake, kaanza kucheka, kafurahi kweli kweli. Wewe utani wako wewe, ambia acha hizo. Sasa zile rakaa mbili za dhuhuri ni wahai au maamuzi? Tumesali rakaa mbili, ambia naam. Mbona hawasemi? Wanakuogopa umenuna. Oni kila kitu kina sehemu yake. Abdullah bin Ummi Maktum, kipofu yule, anasema ya fulani uridu alkhuruja ila alkhala, nimeshikika kidogo jamani, kwa sababu utani nao ni sunna, niende uwani. Kharbaku akasimama, ambia taali ya akhi, njoo nikusaidie mzee wangu, ni mtu mzima kipofu, utani huo. Akampeleka mpaka mihrabuni pale kwenye kibla, ambia tabawwal hahuna, hapo toilet jisaidie mzee wangu. Hata masahaba wanafanya utani, yani wewe unakuwa zaidi ya maswahaba. Uislamu sio maana hiyo bana, kwamba uwe mgumu. Sheikh salamu alaykum, wa alaykum salam wa rahmatullah. Mambo kati na kati. Yule bwana anakaa kujisaidia, wase ya lal masjidi, wewe msikitini hapo. Ah, jamani jamani. Akamfuata tena, ambia mzee, kijana mkorofi huyo anakupeleka msikitini, njoo ujisaidie hapa. Akampeleka pale pale kibla, kaa hapa ujistiri. Mzee kazidiwa, anakaa hivi, watu ya lal masjidi, jamani, msikitini. Alichukia huyo, akasema wallahi siku nkimkamata Kharbaku ibnu Amr nitampiga bakora aumie kama nilivyoumia mimi siku ile. Hajui mimi ni mtu mzima, ndio utani huo. Akasikia bwana yule mzee anamtafuta. Siku hiyo akamfuata, eti mzee, wanamtafuta Kharbaku bin Amri, nikuoneshe. Mzee mwenyewe kipofu na gongo lake, yuko wapi, yuko wapi? Ambia njoo nikuoneshe leo, mtie adabu kisawasawa. Akawa Sayyidina Uthmani hana sali, ametulia pale. Na Sayyidina Uthmani alikuwa akimaliza kusali hageuki geuki nyuma, anatulia, anafanya adhkari zake. Akaambia huyo hapo mbele Kharbaku, tia bakora, tia gongo la maana. Mzee kanyanyua gongo kwa nguvu zote, akampiga khalifa. Watu la ilaha illa dharabta amira almu'minina, umempiga amira almu'minina jamani. Yule mzee asema kuanzia leo Kharbaku bin Amri mimi simuwezi, simuwezi. Utamweza wewe na kati anamchekesha Mtume Muhammad, utamweza wapi? Kwa hiyo hata Mtume kana yamzah, yani ukiangalia sehemu Mtume alivyofanya utani hazina idadi.
Yote hii ni tarbia. Siku hizo wamekaa na Sayyidina Ali wanakula tende. Kila wakila tende, tende zina mbegu. Sayyidina Ali Mtume anaweka miguuni mwake, kisha Ali akitema anakusanya pale pale Mtume alipoweka. Lakini hizi tende zilikuwa za Sayyidina Ali. Sasa tende zikaisha haraka, ni kidogo, kaleta kwenye fumba wakala na kaka yake Rasulullah. Angalia Sayyidina Ali anajua Mtume anapenda utani, akamwambia ya Rasulullah, wa innaka la ala khuluqin adhim, umepewa utakaso wewe, una tabia nzuri, lakini hapa kidogo yake sio tabia nzuri. Sasa hapa akaambia vipi, nimeleta tende zangu umezila wewe, mimi hata sijala. Ambia Ali hujala? Ambia ngekula kwangu kungekuwa kuna mbegu zote zipo kwako ya Rasulullah. Mtume akasema afadhali ya mie, lakini wewe mroho kuliko mimi, wewe umekula tende mpaka mbegu za tende umemeza. Ali Kana yamzah. Mtume alikuwa anapenda kufanya utani, anafanya maskhara na wake zake, anataniana na watoto. Kuna mtoto anaitwa Umair. Ukisema Umarun, tasghiri yake ni Umair, yani kiji Umari kidogo. Afu Nughair ni vile vindege vidogo. Sasa mtoto huyu Umair kindege chake kimekufa, anahuzunika. Mtume kumtolea tu huzni, ambia ya Umair, ma faala Nughair, kiji Umari kidogo, kindege kidogo kimefanya nini? Ndo maana Mtume alikuwa akiingilika na watu wote. Hebu angalia, siku moja Mtume anakuja zake msikitini, masahaba wanamsubiri msikitini, kikatokea kibinti kidogo cha kike kidogo, kaambia ya Rasulullah, nsubiri. Watu wanamtizama mtu mzima anamsubiri mtoto. Alipofika akamshika Mtume mkono, ambia ya Rasulullah, mama kantuma pale nyanya chungu pale jala, pale gengeni pale, kwa hiyo naomba unipeleke rafiki yangu, twende. Wewe unaweza shekhe wa leo, unaweza utoke mtaani tu kitoto cha kike kikamate, shekhe twende kule, ushapata hutuba ya Ijumaa. Vitoto vidogo vinataka watu wakubwa siku hizi. Utamtuhumu. Mtume akawa anaenda na kile kitoto, kilivyofika pale kikanunua mambo yake yote. Kisha baada ya hapo kikaja na Mtume mpaka msikitini, kikaambia sasa wewe nenda zako kasalishe, baadaye nikitumwa embe na mama nitakuja kukuchukua twende. Mtume ambia wewe njoo. Kwa hiyo kitu cha umuhimu kwa mtoto wako, mpe fursa ya kuonesha talenti yake, kipaji chake. Hili ni jambo la nne. Jambo la tano, wanasema kuna kitu kinaitwa check in. Check in. Hichi usikiache. Ingia undani wake mtoto wako. Yule mtoto wako wewe ndo mlezi, muulize anajua nini kuhusiana na ngono. Muulize mtoto wako. Mtoto wako anajua nini kuhusiana na maambukizi ya VVU, ya ukimwi. Muulize mtoto wako. Muulize kule shuleni kwake marafiki zake ni kina nani na nani hampendi, kwa nini hampendi? Muulize mtoto wako. Ingia undani wake mtoto wako. Miaka 4 mpaka 13 usimharibu mtoto. Niliposafiri katika nchi ya Kenya, nilikutana na al-akhi mmoja, kijana mashallah, wala si mtuhumu wa Kiarabu. Kijana very smart, handsome boy, mzuri kweli kweli. Kijana huyu alinisikitisha. Anasema kishaoa na ni baba wa mtu. Kuna redio yao moja inaitwa Redio Rahma, nilipewa kipindi nikazungumzia athari za umri wa miaka 4 mpaka 13. Yaani hii miaka 4 mpaka 13, maisha uliopitia hapa kati, tambua ndo maisha ya baadaye. Yaani hivi sasa ukitaka kujijua ulivyo, yaani kama una roho mbaya, maanake mwingine ni imamu lakini ana roho mbaya na amesoma na aya za rehema anazo, Ni athari iliyomkuta kipindi hiki. Inawezekana alivyokuwa mtoto alifanyiwa unyama. Kuna watoto wanateseka. Niliona video moja ilionyeshwa sana, pengine na nyinyi mliona, nilitoka machozi na alonitumia nilimlaumu, japo nilijifunza kitu. Alikuwa binti mmoja, dada wa kazi. Huyu dada wa kazi ameachiwa watoto, bosi wake kaenda kazini. Yule mtoto anavyomuadhibu, akawa anamkanyaga tumbo, akawa amemshika kichwa chini miguu juu, ameshika ile miguu, amembana kwenye mapaja. Yule mtoto akawa anambamiza ukutani, ba, mama yako hatontukana, ba, kitoto kinalia maskini, atanipa hela zangu, ba, anapiga kweli kweli. Hamjai kuona kaseti hizi? Unasoma nini? Amepata wapi ujasiri wa kufanya vitendo kama hivi? Unakuta yeye ndani ya umri huyu alifanyiwa vitendo kama hivyo, kwa hiyo automatically amekuwa ni shujaa wa ukatili, hakukuwa mwenye furaha. Kwa hiyo automatically na roho yake ishakuwa mbaya automatically. Kumbadilisha huyu ni kazi. Mara nyingine mawaidha yanagonga mwamba, mtu apati hidaya, ni mbaya kwenda mbele. Kwani hatuna maustadhi alafu anabaka watoto, tena watoto wenyewe wa kiume? Yaani ukiuliza akili yako, huyu ustadhi anapata raha gani huyu? Tena ndani ya msikiti wa Mwenyezi Mungu unasikia, alafu msikiti tunaandamana, makafiri wanamuonea, unajua serikali yenyewe ndio. Lakini ukiangalia kweli ustadhi kafanya ulawiti, na pengine ana jamia kichwani kulia katoka nayo Saudi Arabia. Unajua tatizo ni nini? Unakuta naye ndani ya umri huo alifanyiwa vitendo hivi vichafu. Basi kijana huyu akanipa ushuhuda, wala simtuhumu, akanambia, ustadhi, umeongea Radio Rahma, hii mada imenigusa sana. Mimi ni mume wa mtu ustadhi, na mimi nimekwenda umra ustadhi, lakini bwana najipeleka kwa wahuni na heshima yangu nafanyiwa matendo ya liwati. Sheikh, kwa nini? Ambia ustadhi wangu wa madrasa alikuwa ananichezea nilivyokuwa naenda madrasa. Kwa nini hujasema? Nilikuwa naogopa sijapata kuniuliza. Mzazi hakuwa mzazi rafiki. Angekuwa anajua kusoma hisia zake, angemjulia huyu, wallahi angemjulia. Hapa kwenye malezi hapa, nirudie kusema, ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea tu utoto wake. Hata wale watu watafiti wanaosema dola fulani baada ya miaka kadhaa itadondoka, wale si wachawi, wanaangalia ihtimamu ya vijana wao, vijana wanadili na nini, vijana wakoje hivi sasa wa Kiislamu. Hiyo ndo hali. Check in. Nimalizie pointi nne tu, maana nikiamua kuzichambua hatumalizi. Kuna sehemu nne zinatakiwa sasa bakora isimame kwa mtoto. Hata mimi nachapa, lakini napenda sana watoto. Alafu na mimi kipaji changu ni mwalimu, ule ualimu unaanza ndani ya nyumba. So Allah asema qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na familia kwanza. Usianze da'watul qabaili ila dini, usianze mbali kwako kumeoza. Wewe uwe mfano. Hata tukisema angalia fulani anavyotulingania, angalia mke wake mashallah, angalia mtoto wake mashallah. Mtoto kuhifadhi Qur'ani peke yake haijatosha. Tunao mahafidhi wangapi lakini wazinzi? Amehifadhi lakini hasalishi tarawehe mpaka alipwe. Tarbia, tunataka vizazi vizuri, akhlaq, sehemu ambayo mtoto hapo bakora inatakiwa sana. Sehemu ya mwanzo, tabia kwa mtoto ya uongo. Mwambie mtoto wako, nyumba hii uongo ni kitu cha haramu mno. Nyumba hii ukizungumza uongo sikuachi. Alafu mwambie inna sidqa yunji, Mtume anasema, mwanangu, ukweli unaokoa. Walkadhibatu yuhlik, uongo unaangamiza. Kwa hiyo nakuuliza, umesali hujasali? Niambie ukweli tu. Umempiga mwenzio hujampiga? Niambie ukweli tu. Umeiba ile nyama jikoni hujaiba? Niambie ukweli tu. Ukiniambia ukweli na kuacha. Ukinidanganya nikigundua nitakupiga. Mtoto akitengeneza matumaini, akikwambia ukweli, mzee wangu, I tell you the truth, nakwambia ukweli, mimi sijasali, nilikuwa nacheza. Huyu mtoto mpe zawadi, mbusu, mwanangu, sali, Mungu hapendi. Lakini mzazi wa leo, kwa sababu mwenyewe ulikosa timing ya malezi, unamkuta mtoto anakuambia ukweli, kisha baada ya ukweli unampiga mara mbili. Huyu atakuwa mkweli huyu? Anajua ukweli hauokoi. Hata kama alikuwa akibakana, lakini sikakwambia ukweli, basi kwa sababu ulimpromise hutompiga, usimpige. Wewe ukimpiga huyo hawi mkweli hata siku moja. Na tuna vitoto vinadanganya, yani mtoto mpaka analia, mpaka unaamini. Wanasema ukimwona baba na mama wanapiga ngoma zao, usilaumu watoto kucheza. Alikuwepo ustadhi mmoja wa madrasa, kila siku kuna mtoto anamfukuza, ananyoa ile kiduku panki, anakuja nayo. Akaambia hii si adabu hii kwenu. Anaenda kunyoa, zikiota tena ananyoa vile vile. Akaambia wewe umeshindikana wewe, nitamwambia baba yako. Siku baba yako akiwa hajaenda kazini niambie nije. Siku akaambia ustadhi, baba leo hajaenda kazini, yuko nyumbani. Ustadhi mbio mbio, make maustadhi nao kwa kushtaki, mbio mbio kufika mpaka nyumbani kwa mzee kumshtaki mtoto ananyoa panki. Anamkuta baba ana bonge la panki kuliko la mtoto. Ustazi akaona shughuli sasa, hapa nashtaki nini? Mzee ambia ustazi, karibu bwana. Asante, asante, nasikia ulikuwa unanitafuta. Bwana, ulikuwa unasemaje? Alikuja kusalimia tu. Kaona sunna imefuata mkondo wake, sunna ya babake, ndio maana asikii. Kwa hiyo mtoto akiongea ukweli mwache, akidanganya mtoto, hii sifa hii usimwachie, atakuwa muongo muongo mpaka atakuwa mkubwa, na maisha mabaya sana ukiongozana na mtu muongo. Amepewa 60,000 ya kuletea, zinafika 40, nilivyofika pale zidondoka, sijaona. Muongo tu. Mtu muongo hafai, apendezi hata katika biashara. Mtu muongo apendezi kabisa. Mtume alisifiwa ni mkweli mwaminiwa. Kwa hiyo mtoto bakora itasimama kwenye uongo. Sehemu ya pili pa kumtia mtoto wako bakora, akiwa yule mtoto wako ana tabia ya kukasirika kivitendo. Nisikilizeni kwa umakini sana hapa. Kuna mtoto anakasirika, anafura, ananuna kama mtu mzima mpaka ile sura inatisha. Tena ili awe sawa, aende pahala akajipige ukutani kidogo, au avunje simu kidogo. Na tusivyokuwa tunajua malezi, ambia huyu hasira zake huyu kama hajapasua kioo huyu bado. Huyu mtoto huyu unatengeneza bomu moja kubwa sana. Watoto wa sampuli hii wakiachiwa, ndo wale dakika mbili ukaona stendi wanapigana, kwenye daladala wanapigana, ukorofi wao mpaka msikitini wanapigana. Na mtu mwenye kukasirika kivitendo, baadaye ndo wale wanaoua bila kukusudia. Sijui yuko Mwanza akampiga shaba mke wake, wewe ukijiuliza hasira gani hizo? Hajaanza leo, anashindwa kucontrol. Ilitakiwa huyu mtoto umwambie, mwanangu, laisa shadidu bisara walakinama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab walqadhimina alghaidha man qadhama ghaidhan wa huwa yaqdir an yunafidha. Atakayezuia hasira, mweleze mtoto wako usiwe na hasira. Ukimwona mtoto kakasirika, katupa hiki, muda huo huo mfinye. Wallahi nipo mahakama ya Mtume Muhammad. Mimi nina watoto takriban kama 7 hivi. Sasa miongoni mwa watoto wangu wote, huyu bwana mkubwa huyu hapa, hiyo hasira alikuwa nayo, ilikuwa mpaka anajipiga, ananuna. E bwana, nilidili naye kwa udogo wake. Hivi sasa ile habari imepona hiyo. Kwa hiyo mtoto akikasirika kwa vitendo, ukimnyang'anya kitu, mtoto huyu usimuache, mfinye finye. Na hii ni ishu ya baba yote hii. Lakini ndo unamkuta mtoto anakuwa na maisha magumu, hata baadaye kidogo tu kasusa, kisha kuwa mtu mzima anasusa tu. Bwana, kama ndio hiyo kazi sitaki tena. Kila siku wewe unafukuzwa kazi, kidogo tu kishasusa, hana subira. Amekosa malezi huyu. Malezi. Ishu ya malezi ni ishu muhimu sana. Kukasirika kivitendo ni kosa kubwa sana. La mwisho, pia ishu ambayo mtoto inatakiwa usimwachie umfinye, mtoto wako akiwa ana tabia ya kutumia lugha za kuumiza kwa wengine, asitumie lugha za kuumiza. Na lugha za kuumiza kwa wengine inategemea na wewe mzazi. Unafanya kazi nyumbani, usimwambie mtoto wako nitie dada wa kazi, mwambie nitie mamako mdogo. Usimtume mtoto wako nenda pale msikitini utamkuta imamu bonge pale. Usitumie lugha hizi. Manake mtihani wa leo hasa Dar es Salaam hii baba, yani jina kama hulitaki ndo limeshika kasi. Hizi ni haki za Muislamu. Antad'uhu biahabbi asma'ihi, kumuita mtu jina analolipenda. Leo kuna Imamu Tolu, Imamu Bonge, White. Kwa nini uniite White bwana? Asitumie kuita mfanyakazi. Mtume asema hawa wafanyakazi wenu ni ndugu zenu, ishini nao kwa wema. Mtu alomshiba Allah na Mtume, yani mtoto wake akikua hajui kwamba huyu ni mfanyakazi, hajui. Siku ataacha kazi atakuja kukutembeleni, mtoto wako atakuja kusema dada kazi kaja, kumbe ana familia yake, kishamuumiza tayari. Na kuna watu hawajioni kwamba wana adabu mpaka wawaite wenzi wao kwa kuwadharau. Kwa hiyo asiwaite watu kwa majina ya kuumiza, asiwe na lugha za kuumiza, awaite watu kwa hadhi zao. Umirna an nunazila nas manazilahum. Dini ni kila mtu kumpa heshima yake, asipojiheshimu kivyake. Hizi zote hizi ni ishu za malezi. Kwa hiyo malezi kina baba ni sisi. Kwa hiyo yule mtoto mwema hatafutwi tu pale kitandani, kuanzia zile siku za kutafuta mke. Tafuta mke wa sawasawa ambaye inshallah hatutoachana, inshallah atakuwa mama watoto wangu, alafu mlee yeye pamoja na watoto. Tukirudi leo wa baba, kila mmoja tumerudi kwenye Ijumaa, akatoe time na watoto wake, akawabebe watoto wake. Ujitahidi kuwakumbatia watoto. Kuna vitu utajenga kila siku, umeshindwa kwa ubize, mbebe mara hizi mara mbili. Mtu mwingine hana rehma, mtoto anakulia kabisa, mchukue mtoto wako, mchukue, mchukue. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anapenda watoto, na huu ndio Uislamu. Ukimleta mtoto aliosimama sawasawa utabarikiwa sana. Mara nyingine, si unaona kama mimi hapa niko na mtu anaweza akadrive gari yangu. Sasa wanasema kila action ina reaction. Ifikie hatua ukimwona mtoto anaumwa, usianze kumwambia mke wako, wewe nenda na huyo dereva tu, unajua mimi mwenyewe nishakuwa maarufu, nikifika hapo ataniona. Hasa mbona daktari afu mke wake kaenda huko? Wanasema acha ubize wako, mbebe yule mtoto mpeleke we hospitalini. Mke wako akiwa na mimba nenda naye. Yaani kuna watu kabisa sema huyu mume wangu hatofika hapa dokta hapa. Nenda naye kliniki mpaka akajifungua, beba we mtoto nenda naye. Baadaye ukiwa mtu mzima hujiwezi, ikiwa mtoto wako mchukue dereva mwende, mchukue nani mwende. Kisha baadaye ukishakuwa mzee unaumwa unahitaji huduma, mtoto wako akupeleki, anambia dereva mchukue mzee peleka kule.
Dereva anaweza asikuheshimu, unasukumwa sukumwa tu, baba wewe hatuwezi kwenda, mi niko kazini mzee, wewe chukua tu upelekwe, kuna wasiwasi gani? Mimi nitatoa pesa. Alafu unasema hajui thamani ya babake. Wewe ulijua thamani yake alipokuwa mtoto? Lakini kama mtoto aliona sisi tulivyokuwa tunaendaga kliniki tunaenda na baba, shuleni alinipeleka yeye, nilivyopigwa alitetea, ile rehma inabakia moyoni. Mi niseme tu kitu kimoja, ni rehma ya Mungu, lakini mamangu binafsi namfagilia, akajitahidi kunilea. Kwa hiyo kila uchao nakumbuka. Mi nina mke zaidi ya mmoja mabwana, lakini mamaangu kila ninapokaa lazima nikae naye, kwa sababu nakumbuka mazuri tu kutoka kwake, kisha niathiri. Hata nikipata kitu kizuri, kabla ya kumuonesha mke, nataka nimuoneshe yeye kwanza, yeye ndo namba moja. Kwani ufikiri si wengi wenye nafasi kama ya mimi wanakumbuka wazazi wao? Kinachosababisha nakumbuka zile rahma zake, alikuwa akinitia moyo, akisimama na mimi. Nakumbuka siku moja inafikia sikukuu ya Idi kama ya juzi, yani mama hana cha kunipikia. Unajua kule Tanga, yani watu wakila wali ni jambo kubwa sana. Tena tulivyokuwa washamba wa ule wali, yani siku za kula wali tunavimba macho. Wallahi lazim unavimba macho, nayo matonge utakaopiga kama kichwa cha paka. Unaona mchezo wali wali. Sasa siku hiyo akawa hana hela ya kutupikia wali, tunakula ugali, tena ugali wenyewe ni ule ugali mweusi. Akawa analia mama yangu, analia kwa sababu sisi mzazi wetu alikufa mapema, hasa mimi. Analia yule mama yule. Basi nikikumbuka yote yale nasikitika, nasikitika. Sasa hivi sasa nakaa naye nakuta kumbe ndo dini inavyotaka, unachache kubarikiwa. Lakini kama mama hajakuonesha mapenzi, wallahi naongea jambo la mwisho. Katika udogo wangu, ili hata watoto wangu watanizomea kidogo, katika utoto wangu nakumbuka mpaka leo, mama yangu mzazi alinipiga mara mbili tu, na hizo zilinisababisha kweli nipigwe. So siku ya kwanza nilikuwa na baka, si unajua ile ubakaji wa kitotototo ule, hajaniacha hapo mama. Manake shetani anaanza kuwaingia watoto kuanzia umri wa miaka 7. Mtoto akienda kujisaidia, shetani anambia ufikiri dhakari kazi yake kukojoa tu, hii iko na kazi ingine. Ndio pale tukaambiwa farriquhum fil madaji, watoto wafarikisheni katika vitanda. Nilivyoingia katika mtanange huo hajaniacha, alinipiga mpaka nikachunika hapa. Afu kila saa jamani, nimemuumiza mwanangu, pole pole jamani, kila saa ananiambia hivyo. Na siku ya pili sikumbuki ilikuwa sababu ni nini, mara mbili. Lakini wallahi juzi sisi pia tumelelewa na parokia ya Wakristo masista. Juzi nilikuwa msafara wangu Tanga, nikatembelea kanisa moja, na hizi kamera zetu zilikuwa zimetangulia na gari nyingine. Nikamsimulia mmoja asema, da, hiyo ilikuwa status nzuri bwana, tungekuja kurekodi tuone ukikumbushia yale mambo yako. Tumepiga piga mambo hayo kidogo enzi hizo. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote duniani. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tuombe. Unapiga neno hapo. Tena nilipofika kwa sista yule bwana, alinifurahisha sana. Umekuwa hivi jamani? Nikamwambia jina la Bwana lihimidiwe. Nikamwambia amen. Akanambia nakubariki. Akanambia sasa nakubariki kama nilivyokubarikini ulivyokuwa mdogo mpaka umekuwa sasa hivi. Nikasema moyoni mwangu, muongo, wewe ulijua nitakuwa shehe wewe, wewe. Unanifunga kamba hivi hivi. Lakini kwa sababu ni mtu mzima na ni mtu wa Mungu, Walillahi alhamdu, sikumkejeli, nikapokea zile baraka zake. Nimebarikiwa mwenzenu. Sasa kupitia jambo hilo, sijui hata nilikuwa nasema nini. Nilikuwa nasema nini? Au wote ndo tushapotea? Eh? Sio malezi. Mpaka tumeingia ukomisheni, sijui nitaka niseme nini kuhusiana na huyu mama huyu. Nishakumbuka. Sasa katika pointi tulivyopita kwa yule sister yule, akanionyesha yule mama, kumbe pale ndo hospitali nilipozaliwa mimi. Basi wakati tunaondoka na wale mabwana, akasema sister mmoja, akasema huyu mama kumwambia yule sister, angalia mwanangu anavyonifaa, jenge mtupa sasa kwenye lambo. Angalia sasa, jenge mtupa kwenye lambo, je nsingemthamini, je nsingempenda. Akasema maneno ya huzuni, machozi yanamtoka. Ambia mimi nishapoteza baba, nishapoteza mama, nishapoteza mume, lakini kila kitu changu ndo huyu hapa. Alafu akaongea kauli nzito zaidi, nikamwambia hayo mengine mwachie Mungu. Asema sijiombei kufa mapema, lakini namwomba Mungu mwanangu anizike, kwa sababu unaona akifa yeye naweza nikadhalilika kama nilivyodhalilika zamani. Hapa ni wema wawili wanaopendana. Tengeneza mapenzi na mtoto wako, tengeneza mapenzi na binti yako, mshike kisawasawa binti, mpende. Naomba nimalize. Utakuwa tayari nimalize? Nilikutana na mteja wangu mmoja, si haba, Msomali. Alintia wivu yule mzee yule, kumbe ni ekti bwana. Alikuja pale ofisini kwangu, mtoto wake anaumwa majini, binti huyo na mke wake. Basi kidogo tu yule mzee anambusu, jamani binti yangu. Aisee, huyu hata huyo mtume na Saida Fatima kesha amshinda. Yaani atamani hata atembee, atamani ambebe, na ni binti mkubwa. Kidogo tu, mama hapa panauma, ustadhi kakusomea vizuri, mara ataka kumbeba, mara yule binti akipandisha, naona yule mzee analia, mwanangu jamani, jamani, jamani. Nikasema kuna watu wajua kupenda mabinti. Mke wangu akanambia, angalia mtu anapenda watoto wake. Baadaye yule mzee ananiambia, Sheikh, usione mbwembwe zote hizi, napoza poza nimeongeza mke wa pili juzi. Sasa mamake aone niko nao napoza poza, lakini hawanielewi wala ni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.